Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na kutupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kumekucha basi ujue kumekucha kweli kweli. Unaambiwa kwenye nyumba ya Isiaka Mtoro, mme wake QueenDarleen, mme wa Sabla, Mami the Brand, mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Nadhani kama siku 4 hivi kama sio 5 nyuma niliweza kuletea video ikimuonyesha Sabla akirusha maneno kwa mke mwenzie ambaye ni QueenDarleen. Sasa wanaambia taarifa zimeshamfikia mhusika. Ukiambiwa unaambiwa kwamba ukiona bango limechanwa ujue ujumbe umeshafika. Sasa bango limeshachanwa, ujumbe umeshafika kwa mhusika ambaye ni QueenDarleen. QueenDarleen bana ameweza kupost video hapa na video imeweza kupostiwa na wadaku ikimuonyesha QueenDarleen anamwambia shoga yangu, shoga yangu. Anaambiwa Sabla, shoga yangu, nasikia umeshaanza kunirushia vijembe huko status. Nasikia umeshaanza kunisema wakati unajua kabisa mimi ninavyo vingi sana vya kwako. Unajua kabisa mimi ninavyo vitu vingi sana vya kwako. Sasa wewe mwenyewe inabidi uchague una nianze na kipi. Anakwambia yani kama ni vitu vya Sabla anavyo vingi sana. So yeye tu ndo anaamua sasa nianze na kipi. Kuna kipindi fulani ambacho QueenDarleen aliwahi kusema kwamba huyu mwanamke alikuwa anamfanyia shiriki, anamfanyia mambo ya shirikina, si unajua zile. Kwa hiyo aliweza kutoa siri siri za hapa na pale, lakini mwisho wa siku wakawa imekata kabisa. Unajua kuna kipindi ambacho ugomvi wawili hawa ulikuwa umeisha kabisa. Na yote kwa yote hawa watu wanagombania mwanaume. Ukiangalia wanaume tupo wengi sana. Sabla anampenda Isiaka, QueenDarleen anampenda pia Isiaka. Isiaka pia anawapenda wanawake wote. Unajua ukiona mwanamke mwanaume ameamua kuwa mke wa kwanza, amekaa naye kwa muda fulani labda miaka miwili mitatu, akaongeza mke wa pili, sio kwamba wewe afu bado akaendelea kubaki na wewe mke mkubwa, basi ujue wote anawapenda. Yani amshinda nifanyeje sina jigawaje, akaamua kuwa mke wa pili. Tumsikize QueenDarleen hapo, afu tuone pia walimwengu wanasema nini baada ya video kuwa imepostiwa, ikimuonyesha QueenDarleen anampiga mikwala kwamba sasa unaona umeanza kunichokoza, utachagua mwenyewe nianze na nini au nianze na kipi, kwa sababu umeamua, acha nianze na chochote. Tumsikilize kwanza QueenDarleen hapo.
Ehe, shogangu vipi? Nasikia unaniwekea mafumbo status. Unanijua nina yako mangapi? Chagua nianze na lipi? Ah, chagua nianze na lipi? Umeanza mwenyewe. Ehe, shogangu vipi? Nasikia unaniwekea mafumbo status. Unanijua nina yako mangapi? Chagua nianze na lipi? Ah, chagua nianze na lipi? Umeanza mwenyewe.
Kama mtoto kumsikia, kwa manake wanamuona anamtisha kidogo. Sasa tusubiri pia Sabla atajibu nini baada ya kuwa ametishiwa hivyo, maana Sabla ni Mswahili kweli kweli kuliko hata QueenDarleen. Watu wanakuambia QueenDarleen sasa hivi ameshakuwa mzuri kweli kweli, amekuwa ni mwanamke ambaye anajiheshimu. By the way, QueenDarleen ni mtu mzima sasa hivi, kwa sababu ukiangalia yule kijana wake, mtoto wake ni mkubwa sasa hivi, mtoto wake wa kwanza ni mkubwa sana, mkubwa sana. Kwa hiyo lazima kidogo maisha yabadilike. Ana miaka 40 plus. Kwa hiyo ni mtu mzima by the way. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, naona comments hapa za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa kaja akisema kwamba mpigane bana yaishe, hasa ndo nini kila siku mnatupiana maneno bana, mpigane tu yaweze kuisha. Sio kila siku mnatupiana maneno alafu kupigana hampigani. Kwa watu wanakwambia ni bora tu likatengwa, kama ni ngumi zipigane, wapigane, atakayepigwa apigwe, lakini sio kila siku maneno, mara maneno imeende karudi, inakuwa sio shikaji. Kwamba nawanja kapaka wa kumchambia mke mwenza. Anasema kwa kweli Uswahili ni mwingi. Wasema kweli kabisa, wewe si ulikuwa unalia kakuachia mme mpumzishe mwenzio bana. Huyu naye utadhani mkamilifu. Wewe pambania umtoe mama, wachana na Uswahili. Anasema hata huyu, anasema kwamba hata huyu wanayemgombania si kokote si chochote. Mme bwege asojua msimamo wake, yuko kama dira haina mwelekeo, yani anashindwa kusimama na mwanamke mmoja, kazi yake ni kutangatanga tu. Hapo ndo nini sasa?
Wasa kwamba kwa bwana gani hasa anayegombaniwa? Wote amewatenda shefu, yani hakuna mwanamke ambaye hajatendwa na Isiaka. Mapua sasa alivyo, yani mpaka wanakera. Wasa kwamba hawa wote wanaogopana, tushawachoka, wamekalia tu vijembe. Kwa nini wasipigane tukajua mshindi ni nani? Sio kila siku tunarushiana tu maneno halafu hata kupigana hampigani. Wasema mwanike pia wewe. Wasema kwamba njoo Insta yangu uone vitu vya kikubwa. Hata mie anashangaa Dorini QueenDarleen putiza mchanga ule mkongo. Wasema yote hayo kisa dudu jamani, kwani zimeisha au? Katika kitu siwezi kuchambana au kupigania ni mwanaume. Kama wameisha katika ulimwengu huu basi mwanaume mwenyewe anabaki kuwa zoom tu, anasema ipo siku. Wasema anaonekana ni mchai katoka kwa mganga kapewa habari. Wasema Darleen tuanzie tulipoishia. Ukewenza raha sana. Kuchambana tu, ukiona una hasira unamchamba tu mwenzako. Yaani ndo hivyo, ndo raha ya ukewenza. Mimi napenda mambo haya. Wasema hii ndo raha ya ukewenza, lazima tu mtiane midomoni. Mkitoka hapo mlogani. Yaani ndo raha yake ukewenza. Wasema kwamba sasa status yake yeye kaona saa ngapi? Wasema kwamba onyo, kuna siku utachagua kilio cha kulia. Wasema karibu Insta story yangu. Wasema kwamba sasa kumbe unasikia ha mtu simu yake na cha kuposti umpangie, unawashwa wewe kama hujatajwa kitulize huko. Wasema huyu dada hata ukiangalia macho yake anaonekana huwa hatani kabisa, ni mkavu kavu kavu. Wewe naye mme umeachiwa vijembe vya nini? Wewe kwenye status za mwenzio unatafuta nini kwa mfano? Unatafuta nini? Wewe ndo mfukunyuku, amekutaja dume jike wewe. Wasema Sabla hana kazi yake, alishamwachia mme, lakini dada wa watu hatosheki mpaka mtoto mme kakana, na bado dada wa watu anasumbuka tu. Sabla hebu mwache, Sabla tulia, wala usiongee chochote. Mume sikaachiwa, akae kwa kutulia, aache mdomo mdomo, tutamlalua, asifikiri labda tunamuogopa, asifikiri tunamuogopa. Mambo ni kama hayo, wanakwambia mashabiki zake, mashabiki wa Sabla, usizani tunakuogopa, sisi hatuogopi bwana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi kwa subscribe, baada ya tukia makengele na kusema mara moja, maana yake umejihakikishia kabisa kupata pesa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kuhakikisha unapata pesa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. See you once you see me. Ciao.